Yaliyotokea kabla na baada ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania, asasi za kiraia zikiongozwa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kanda ya Afrika Mashariki yanamtaka Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kujiuzulu. Mwaluse Meshak na taarifa kamili.
Machafuko yaliyoshuhudiwa nchini Tanzania yanazidi kukashifiwa na kupingwa vikali na asasi za kutetea haki za binadamu ulimwenguni, wakiongozwa na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu ukanda huu wa Afrika Mashariki. Viongozi wa asasi hizo wamekashifu mauaji ya raia bila hatia kwenye taifa la Tanzania na kutaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kumchukulia hatua Rais Samia Suluhu.
The legal system in Tanzania is broken. The legal system at the East African Court of Justice is equally broken.
Wakizungumza na waandishi wa habari hapa jijini Nairobi, wanaharakati hao wanataka serikali ya Kenya kutafuta suluhu kwa Wakenya waliotekwa nchini Tanzania kipindi cha machafuko hayo na kuwarejesha nyumbani salama.
More recently, there's been satellite imagery that also shows a camp of where these Ugandan mercenaries are still occupying or living to date.
Aidha, wamemshutumu mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni kwa kile wanachodai ni kulifumbia macho suala la Wakenya kuhangaika nchini Tanzania bila kupata msaada wowote.
Enough evidence to confirm the crimes against humanity that have been committed in Tanzania.
The killings that are systematic attacks against the civilian population fit squarely within the jurisdiction of the International Criminal Court.
Wanaharakati hawa wamedai kuwa juhudi zao za kutafuta msaada kupitia afisi hiyo zimekuwa zikigonga mwamba na sasa wanataka serikali ya Kenya kutafuta suluhu ya haraka.
Because our Ministry of Foreign Affairs has proven that Kenyans living in Tanzania are not important to them, and they've not addressed themselves to the issue of how many Kenyans are suffering at the hands of the Tanzanian administration. So we are calling on the Kenyan government to act as a government that is responsible for the well-being of their own citizens wherever they are across this globe.
Hata hivyo, wanaharakati hawa wamepuuzilia mbali msamaha wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu na kudai kuwa ni kejeli tu kwa raia wa taifa hilo.
Nasamee watu, maana watu wa Tanzania hawakumkosea kwa lolote. Yeye ndio amewakosea, amekataa kuzingatia maadili.
We want to tell her categorically, we do not want your forgiveness. Keep it, stay with it.
Isitoshe, mashirika haya yameapa kutolegeza msimamo wao hadi raia wa Tanzania wapate haki yao na hali ya utulivu irejee nchini humo.
On 9th December, as they continue to exercise their sovereign power, we as Kenyans, we as East Africans will stand with them.
Sasa wanaharakati hao wanaitaka serikali ya Tanzania ikiongozwa na Rais Samia Suluhu kuwajibikia maovu yote yaliyotokea kabla na baada ya uchaguzi mkuu nchini humo. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.